Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji rehema zake zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa rafa'na laka dhikrak, kwamba tumeinua utajo wako ewe Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala ya rahmakallah, siku ya leo nitazungumzia njozi, njozi ya kuota unazini, njozi ya kuota unazini, nini maana yake kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Lakini kabla ya kuambia njozi hii ya kuota unazini, kwanza nikueleze ya kwamba njozi zimethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia njozi sio ushirikina kama jinsi wengine wanavyodai na kuitakidi. Njozi zina kheri nyingi sana ndani yake. Njozi ni mali, njozi ni pesa, njozi ni kazi, njozi ni maisha mazima yanayomwelezea mwanadamu katika maisha yake. Sasa itakuwa ni ajabu ya Rahmani, wewe uko unazipata njozi zako halafu unazidharau. Sasa leo nitaongelea njozi ya zinaa, mtu anapoota na zini. Lakini kabla ya kuweza kuielezea njozi hii, kwanza niwapeni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, anasema arruya thalatha, faruya min Allahi ta'ala, waruya min ash-shaytan, wa ruya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Bwana Mtume anasema njozi zipo aina tatu. Ama njozi ya kwanza ni bushra min Allahi ta'ala, ni njozi ambayo ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama njozi ya pili ni ruya mina shaitani, ni njozi inayotoka kwa shaitani alayhi laana. Ama njozi aina ya tatu ni njozi ambayo inakuja kumwelezea mwanadamu maisha yake na yote aliyoyatia sana akilini mwake, akajikuta anaanza kuyaota usingizini. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutia msisitizo kutokana na njozi. Na mimi nayaeleza haya kwa sababu wapo watu wengine hawaoni ule umuhimu wa njozi na kuona kwamba njozi ni ushirikina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhahabati an-nubuwat wa baqiyati al-mubasharat, kwamba utume umekwisha ondoka na kilichobakia ni bishara tu yake Allah tabaraka wa taala. Hicho ndicho kilibakia, na bishara ni njozi, manake ni njozi zilizokuwa nzuri. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema arruya min Allah walhulumu min shaitani, kwamba njozi zilizokuwa njema zote zenye bishara nzuri, maelezo mazuri, mafanikio mazuri ndani yake, zote hizo zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama njozi mbaya na njozi zinazotisha, njozi zinazoelezea mafanikio mabaya kwa mwanadamu na mafikio mabaya, maendeleo mabaya kwa mwanadamu, ni njozi zinazotoka kwa shetani. Lakini pia hata Allah tabaraka wa taala akazieleza njozi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale aliposema katika Surat Yusufu alayhi salam, asema Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shams ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Asema Yusufu alayhi salam, anasema baba yangu, mimi nimepata kulala nikaota usingizini nyota 11, nikaota na mwezi na jua, vyote hivyo nimeviota vikinisujudia. Mzee Yakubu baba yake Yusufu alayhi salam aliposikia haya akasema, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Sema mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, mwanangu usihadithi njozi hii kwa nduguzo, fayakidu laka kaida, kwa hakika watakufanyia vitimbi vya hali ya juu. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shetani kwa mwanadamu ni adui wa wasiwasi. Kumbuka njozi ya Mtume Yusufu alayhi salam ilikuwa inamuelezea, inampa bishara zote kabisa kwamba Yusufu anaenda kuwa mtu mkubwa, Yusufu anakuwa na bishara njema, Yusufu anakuwa na mafanikio makubwa, Yusufu anakuwa na nyota iliyowaka sana, Yusufu anakuwa ni mja wa juu zaidi katika ulimwengu huu. Na hayo mambo, kumbuka, sheitani hayataki kuona mafanikio kwa mwanadamu. Na ndio maana mzee Yakubu akasema hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Kwa hiyo njozi yako usiwahadithi ndugu zako. Na ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyotueleza, anasema inna shaitana, anasema ash-shaitanu ya'idukumul faqra. Shetani yeye kazi yake anakuahidini tu urofa, umaskini. Na umaskini, urofa ni mpango wa sheitani kwa mujibu wa maneno yake Allah tabaraka wa taala. Naye Allah akasema wallahu ya'idukum, na Mwenyezi Mungu anakuahidini maghfira na rahma. Ndicho anachokuahidini. Shetani anakuahidini urofa, Mungu anakuahidini maghfira na rahma. Kwa nini hajasema mali na nini? Bali ndani ya maghfira kuna mali. Kama jinsi Mwenyezi Mungu alisema katika suratu Nuh, anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ndani yake kuna mali. Kwa hiyo mpango wa Mwenyezi Mungu, watu tuwe na pesa, watu tuwe na mali, watu tuishi maisha mazuri hapa duniani mpaka siku ya akhera. Ndio mpango wa Allah tabaraka wa taala. Na mpango wa shetani tuwe maskini. Sasa haya nayaeleza kwako, kumbuka njozi zinaweza kuja kukupa bishara njema ya biashara zako namna gani zitakavyonawiri. Zinaweza kuja kueleza namna gani kazi yako inavyonawiri, namna gani bahati yako ilivyokuwa kubwa, namna gani nyota yako ilivyong'ara. Kila unachokifanya kinanyoka. Lakini kumbuka, wakati unapewa bishara hizi, na sheitani naye hakai mbali kwako wewe, kwa sababu hapendi kuona mafanikio yako. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, niseme tu jitahidi sana kuzizingatia njozi zako na kuto kuzidharau njozi zako, kwa sababu unapoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Leo nitakuelezea njozi ya mtu kuota anazini au njozi ya zinaa. Nianze na nukta ya kwanza. Tunasema kwamba, nianze kwa kusema kwamba njozi ya mtu kuota anazini ina maana nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Inajulisha mashaitani, tena mashaitani ya uzinifu, inajulisha uchawi, tena wachawi wa kizinifu, inajulisha kufungwa, tena kufungwa kimapenzi, au inajulisha kurogwa, yani kurogwa kimapenzi, lakini pia mpaka ukapenda, yani ukampenda mtu uliye naye pasina kuwa wewe mwenyewe umempenda kwa kutaka kwako au kwa maamuzi ya akili na moyo wako, ukajikuta tumependa tu, kumbe uchawi umetumika. Sasa Njozi hii inasimamia katika hali za namna hiyo. Na wapo watu ambao wameingia katika mahusiano kwa sababu tu ya uchawi. Wapo watu wameingia katika mahusiano kwa sababu tu ya mashetani, lakini baada ya hapo imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo inshallah twende tuone makubwa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema nukta ya kwanza, mtu anapolala kisha akaota kuwa amezini, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa na khiana. Ukiota unazini, maana yake utakuwa na khiana. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota unazini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamzini mwanamke wa mwanamume mwenzie ambaye wanafahamiana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: unatamani mali, kipato, riziki za huyo mwanamume mwenye mke huyo. Ndiyo maana yako inakuelezea hivyo. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota unazini au zinaa, kuota zinaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajizuilia kutofanya zinaa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema kwamba utakuwa mtu mwenye elimu ya fiqhi na elimu nyingine nyingi sana za dini na utapata utawala. Hiyo ni maana yake. Inshallah jizuieni sana na uzinifu, Mwenyezi Mungu atakuongozeni, yarhamukumullah. Ama nukta ya nne, njozi ya kuota zinaa, tunasema mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa amegeuka kuwa mwanamume na akaanza kuwa nafanya zinaa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni dalili ya suluhu kati yako na mumeo. Ama njozi ya nukta ya sita ya njozi ya zinaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kafuatwa na mzinifu, na huyo mzinifu aliyemfuata, wakati wao unaota usingizini kwamba umefuatwa na mtu ambaye unajua huyu ni mzinifu, na huyo mzinifu mwenyewe akaanza kukutongoza sasa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali nyingi, lakini mali yenyewe ni ya haramu. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota zinaa, njozi ya saba, njozi ya zinaa nukta ya saba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamzini binti mdogo tena mrembo kabisa, mzuri kabisa, afu ndo kaenda kumzini, subhanallah, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba utaweka mali yako kwa familia ya binti huyo. Yani utakuja kupata kuoa huyo mwanamke utakayemuoa, we mali zako zote utawekeza ukweni kwa mwanamke yule, yani hata ndugu zako hutowajali, ndio maana yake. Nukta ya nane ya njozi ya zinaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazini, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba zinaa ni mbaya na zinaa imekatazwa na Allah tabaraka wa taala, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema utapata hasara katika mali zako, mipango yako itafeli, maisha yako yatayumba, cheo chako kitaporomoka. Hiyo ndiyo maana hiyo. Ama nukta ya tisa, njozi ya zinaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuona mwanamke, umemuona mwanamume kamchukua mkeo na kujamiana naye, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba huyo mwanamume atakuja kukupora dunia yako na kubaki mtupu. Huyo mwanamume atakuja kupora dunia yako na kubaki mtupu. Maana yake subhanallah, inshallah tutakuja kufafanuliana hapo utakapokuwa umesha kuipata hiyo. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota zinaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaenda kuziniana na wadada wanaojiuza huko mabarabarani huko, kaenda kuzini huko na wadada wanaojiuza mabarabarani huko, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba tarajia kupatwa na shari na fitna kubwa katika maisha yako. Ama nukta ya 11 ya njozi ya zinaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeona sehemu ya kufanyia zinaa, umeiona sehemu ya kufanyia zinaa, mathalan kama vile gesti, umelala usingizini ukaziona gesti zile pale, umelala usingizini ukaziona zile bar, kuna sehemu zingine zimeandikwa bar and guest, Sijui vitu kama hivyo, na ni sehemu ambazo ndo maalum hasa kwa ajili ya shughuli hizo. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ajali yako imekaribia. Ama nukta ya 12 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kalala na mke wa mtu, na hapo alipolala huyo mwanamke, mtu umelala ukaota kwamba umelala na mke wa mtu, Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Umelala na mke wa mtu, na hapo ulipolala na huyo mwanamke, pia huyo mumewe naye yupo hapo hapo na anashuhudilia wewe ukifanya yale majambo, na mume ambaye ndio mume wake wa halali yupo hapo hapo na anatazama, anayaona yale tena bila kukukanya wala kukukataza. Maana yake ni nini? Tunasema maana yake au tafsiri yake, mwanamume huyo atakuwa anaendeshwa hapo nyumbani kwake, lakini pia ndoa yao itakuwa imetawaliwa na majini na mashaitani. Mwenyezi Mungu atunusuru sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, biidhnillah, mimi nipende kuambia kwa leo niishie katika nukta hii ya 12 ya njozi ya zinaa. Inshallah tutakuja kuelezana siku nyingine kwa huruma na utukufu wake Allah jalla wa ala. Ama niweze kuambia kwamba kama njozi hii itakuwa sijaigusa katika yale ambayo uliyaota, basi unaweza kunipigia simu na tukaweza kuelezana na kujuzana, kuelimishana na kuambiana nini cha kufanya baada ya njozi zetu hizo. Waweza kunipigia kwa namba ya 0776 0776 969998, au waweza kunipigia kwa namba ya 0685 49 63 36. Na kwa wale wenye kutumia zile simu mparato zile, ana WhatsApp yake, unaweza kunitumia message au audio au video call au audio call kwa namba ya 0765 89 30 20 au kwa namba 0758 67 85 52. Ni mimi wako Sheikh Hamisi Suleimani, niishie hapo kwa kusema na kukuaga kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.